Uwanja wa Jamhuri Dodoma uko tayari kwa ajili ya shughuli hiyo ya kesho. Maandalizi yote ya maboresho ya uwanja wetu huu yamekamilika. Ni kazi ndogo ndogo tu za kusafisha hapa na pale ambazo zinaendelea, lakini kimsingi kila kitu kimekamilika. Jambo la msingi la kwanza ni kwamba nchi yetu kesho itapokea pia ugeni mkubwa sana ambao utashiriki nasi kwenye kiapo cha Mheshimiwa Rais, na mpaka sasa kwa maana ya viongozi wakuu wa nchi au wawakilishi wa wakuu wa nchi tuna takribani viongozi 20 ambao wamethibitisha kushiriki. Labda kwa upande wa wale viongozi wakubwa kabisa, marais, tutakuwa na rais wa Uganda, tutakuwa na rais wa Komoro na tutakuwa na rais wa Zimbabwe. Hawa ndio ambao wamethibitisha mpaka sasa. Lakini tutakuwa na mawaziri wakuu, makamu wa rais wa nchi mbalimbali za Afrika. Lakini vile vile tutakuwa na waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Qatar ambaye atamwakilisha mfalme wa huko. Lakini viongozi wengine watakuwa mawaziri ambao wataziwakilisha nchi zao mbalimbali. Kwa takribani wageni wale wa hadhi ya juu ya kiserikali watafika 20 mpaka sasa, na tunaendelea kupokea uthibitisho. Lakini pia tutakuwa naye kiongozi mashuhuri sana Afrika, ni rais mstaafu wa Nigeria Mzee Obasanjo, pia atakuwepo kwenye kiapo cha kesho. Lakini pia tutakuwa na kiongozi mashuhuri sana wa dini TB Joshua, nafikiri ni nabii, si ndio? Nabii TB Joshua naye atakuwepo ili kutupa upako kidogo wa Tanzania. Lakini nchi mbalimbali duniani zitawakilishwa pia na mabalozi wao walioko hapa nchini. Na mpaka leo mchana huu tuna jumla ya mabalozi 83 ambao wamethibitisha kushiriki, ama ambao wako hapa Tanzania au ambao ofisi zao ziko Nairobi na maeneo mengine ya nchi za Afrika. Kwa jumla ya mabalozi 83. Huo ni upande wa wageni, lakini pia tumealika viongozi wengine wote wa ndani ya nchi. Kwa hiyo tutakuwa na mawaziri wanaomaliza muda wao, manaibu waziri wanaomaliza muda wao. Manake na hilo nilifafanue hapa. Kikatiba kesho Mheshimiwa Rais atakapo hapa kushika awamu ya pili kwenye serikali ya awamu ya tano, mawaziri wote baada ya kiapo utakuwa wamekoma kiutendaji na manaibu waziri. Kwa hiyo kesho tutakuwa na mawaziri, makatibu wakuu, tumealika watendaji mbalimbali wa taasisi za umma na binafsi, lakini na wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine ni wadau wa serikali. Wote wamealikwa, kadi zimeshatolewa. Na kwa muktadha huo pia nitoe utaratibu wa kuingia uwanjani kesho. Viongozi wote waliopewa kadi kwa maana ya mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, wakurugenzi wa sekta binafsi, taasisi za umma, yani kwa ufupi kila ambaye amepewa kadi, tunaomba sana kufuata utaratibu ufuatao. Na niongeze makundi mengine: viongozi wote wa vyama vya siasa, viongozi wote wa dini, majaji walioalikwa na watendaji wengine wote wa serikali na sekta binafsi ambao wana kadi za mwaliko, tunawaomba sana. Serikali imeandaa mabasi maalum ya kuingiza uwanjani, magari yao yote yakapaki kwenye garden au bustani ya Chinangali. Na kwa wale wageni kama mimi Dodoma, usije ukaenda Chinangali ile ya Chamwino. Chinangali tunaoizungumza ni bustani mpya ya jiji la Dodoma, imejengwa karibu na, ni kama unatoka airport ya Dodoma. Ukitoka airport, kama unatoka airport mbele tu, ukivuka barabara utaiona hiyo bustani, ndipo mabasi yatapaki ya kuwabeba na kuwachukua viongozi wote. Kwa hiyo isitokee mtu akanyoosha kuja uwanja wa Jamhuri akazuiwa akalalamika. Utaratibu wa serikali ni huo, umewekwa vizuri, na hawa viongozi tunaomba basi la kwanza litaondoka saa 12:30 alfajiri. Kwa hiyo tunaomba viongozi hawa wote, haya makundi, wakapandie Chinangali. Viongozi watakaoruhusiwa magari yao kuingia uwanjani, mnafahamu Ni wale viongozi wakuu wa kitaifa ambao wapo kwenye itifaki na inajulikana kuanzia mwenyewe Mheshimiwa Rais kuja makamu wa rais, majaji wakuu, maspika na wale viongozi ambao ni waalikwa kutoka nchi rafiki ambao wamekuja rasmi kuwakilisha nchi zao au ni wakuu wa nchi kama nilivyowataja. Kwa hiyo mtu mwingine yoyote tunaomba sana azingatie huu utaratibu. Upande wa waandishi wa habari na wasanii, mtapigwa picha na mtapewa vitambulisho. Naamini geti lenu la kuingia mmeshaelekezwa, si ndio? Kwa hiyo twende vizuri tu ili kesho shughuli yetu iende vizuri. Kwa upande wa shughuli yenyewe, kimsingi shughuli hii ina sehemu kubwa mbili. Sehemu kubwa ni gwaride la kiapo ambalo litaongozwa na majeshi yetu na vyombo vya ulinzi, na kama mnavyoona jukwaa la kiapo liko pale, liko tayari. Kwa sehemu kubwa sana ni sehemu ya kijeshi, lakini vile vile sherehe hii itapambwa na burudani kama kawaida. Nchi yetu ni nchi ya furaha, ni nchi ya amani, hatuna shida, hatuna tashtiti, hatuna jakamoyo. Kwa hiyo kesho tunashusha listi yetu kama kawaida. Kwa hiyo kutakuwa na burudani kuanzia asubuhi kiukweli. Tunazo ngoma za asili mbalimbali kutoka bara na Zanzibar, lakini na wasanii wetu wote wa kizazi kipya. Na wasanii wa kizazi kipya kesho wana surprise. Wana wimbo maalumu ambao wameuimba ambao unahusu kile ambacho Watanzania wengi wamekizungumza, mitano tena. Sasa kesho tuje tuwasikilize kuna nini tena kwenye mitano tena ambayo jambo limetiki. Kwa hiyo kesho kwa sehemu kubwa wasanii wote maarufu watakuwepo kuanzia Diamond, Alikiba, Harmonize, lakini wako wasanii wengine wakina Nandy, wakina Zuchu, wakina Dulla Makabila, wakina Sholo Mwamba, wakina Mjomba Mpoto, lakini kuna watu wa hip hop hapo nafahamu, wakina Kala Jeremiah wapo. Kwa hiyo list yote unaoijua wewe kesho itakuwepo hapo uwanja wa Jamhuri. Kwa upande wa wananchi tunawaomba sana. Tunafahamu uwanja wa Jamhuri sio mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo watu wawahi sana asubuhi, wawahi kwenye mageti watakayoelekezwa, waweze kukaa sehemu zinazowahusu. Mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 12 alfajiri. Kwa hiyo wananchi wote kuanzia muda huo watapokewa, na watakaoongezeka wamezidi, tumeandaa pia eneo la nje kule, kutakuwa na maeneo ya kukaa, lakini kutakuwa na screen kwa ajili ya kuona kinachoendelea ndani. Kwa hiyo utaratibu umewekwa vizuri kabisa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Kama tunavyosema, baada ya taratibu za tume kukamilika, serikali imechukua hatamu. Kwa hiyo taratibu hizi sasa ni za kiserikali, na hili ni tukio la kwanza la kiserikali kikatiba rais kuapishwa. Baada ya hapo kutakuja matukio mengine ya kuitisha bunge, tutaendelea kupeana taarifa. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.